Ndio sasa tumemalo shughuli ya kupeana our last respects kwa mwenda zake. Na mimi sitaacha murudi nyumbani hivyo bila kujifunza kitu. I will always make sure that you learn something from everything. Hata kama saa zingine hamupendi mambo ya kujifunza mambo, nitawalazimisha. I will force it down your throats. Sasa lesson number one. The kind of life you live determines whether you are more important while breathing or while your heart stops. Kwa hivyo mambo ya eti sijui give someone flowers while they are breathing, sijui show someone love while they are, it is neither here nor there. Ina depend vile wewe ukipumua una behave. Ukikuwa haupumui, labda uko mtu wa maana zaidi. Hmm? So being given flowers while you are breathing depends on the way you behave. It is on your character. Number two, siku zote ujue kwamba ukishawacha kupumua, kifo ndio yako, matanga ndio yetu. Eh? So zile vitu zitafanyika kama umeenda zinatuhusu sisi. Whatever that happens is not done for the dead, it is done for the living. Hmm? Wale ambao wanapumua ndio watafurahia matanga, wewe utafurahia kupumzi there hapo exactly. Kitu kingine, msitupatie wakati mgumu wakati mumeenda. You are making us liars because of the way you used to live. We have to lie about your behavior kama umeenda. Tafadhali adjust, live a decent life. Saa zingine unaingia kwa matanga mpaka unaangalia eulogy tena, unajiuliza ni kama nimekuja matanga ingine ama ni ya ule mtu nilikuwa najua, kwa sababu mtu mwenye ulikuwa unajua akiishi alikuwa na tabia za kiajabu, lakini mambo yanasemwa kwa matanga mpaka unajiuliza ama ni mtu mwingine ameaa, kwa sababu mwenye nimekuja matanga yake tabia zinazoelezwa sio zake. Eh? Live a decent life. Niliwaambia you need to make your eulogy bigger. Eh? Give us trouble trying to open page to page through your life. Eh? Tunaangalia alienda mahali fulani akafanya kitu fulani ya maana, eh? Ako associated na ako related na watu wa maana. Eh? Mambo ya eti sijui umetoka huko ukakuja ukazunguka ukatumia pombe ukatumia bangi ukatumia mambo ya ajabu ajabu, eh? Eulogy inakuwa ni peji moja na nusu, na hiyo peji moja ni wimbo imeandikwa huko na verse, hiyo ingine nusu imeandikwa jina yako na picha yako ambayo inatushangaza zaidi. Eh? Lazima mulani hizo lessons na ni lazima mubadilishe maisha yenu. Eh? Hapa ndani sisi wote ni wapita njia, hakuna mtu atatoka hapa akiwa anapumua. Sisi wote tutaenda. Eh? Ile kitu itadetermine ni kwamba uliwacha nini. Eh? Utatuacha tukisema nini? Nitawawacha mukisema nini kunihusu? Eh? Eh? Rubbish.